Na mtazamaji wa Manara TV, karibu tuzungumze na msemaji wa KMC. Tumemfuata hapa kwenye kambi yao. Nitakwenda kuzungumza naye machache kati ya mengi ambayo yamejiri kunako anga la kimichezo. Kubwa zaidi ambalo limenileta hapa ni sakata la Awesu Awesu. Limefikia wapi na kama KMC wameamua nini? Mimi naitwa Betha Mswaga, nyuma kamera ni Note 7. Khalid Chukuchuku. Mambo vipi semaji?
Mambo fresh, karibu sana Magomeni hapa mjini kabisa, katikati ya mji.
Ndio, asante, nimepokelewa vizuri.
Ninapokwambia timu yetu ni timu ya mjini, tunamaanisha hapa ni katikati kabisa ya mji.
Katikati. Sasa.
Ukitoka hapa kwenda Mbagala, kwenda Gongo la Mboto, kwenda Kivukoni, kwenda Kimara ni gari moja.
Na usalama umenyooka usalama.
Unaona eh? Karibu sana.
Asante sana. Kwanza tuambie Khalid Chukuchuku, namna ambavyo timu ipo kwenye maandalizi. Tunafahamu mchezo wa kwanza mnakwenda kukutana na Coast. Kikosi kipo tayari?
Kwanza tunamshukuru Mungu, unajua tulikuwa tuna majuma matano ya pre-season, majuma ambayo tulikuwa tumeyagawa kwenye malengo tofauti tofauti. Juma la kwanza lilikuwa ni kwa ajili ya kupata fitness, wachezaji walikuwa wanafanya mazoezi ya mbio, lakini pia walikuwa wanahudhuria mazoezi ya bichi. Tukaja juma la pili pia lilikuwa la fitness, lakini siku zilikuwa zinaenda, wachezaji baada ya kugain ile fitness ambayo tulikuwa tunahitaji, tukaenda kwenye program zingine za kucheza mechi za kirafiki kwa ajili ya kuingia sasa kwenye masuala mazima ya kimbinu, na yote hayo yamemalizika. Tumefunga pre-season, sasa hivi tumeingia kwenye wiki rasmi ya mashindano. Kwa tunaanza kuiandaa timu kwa ajili ya mashindano.
Na unaona tayari kikosi kimeshaiva kwa ajili ya msimu huu?
Sio tu kuiva, kimeiva na kupitiliza.
Kupitilia unatutisha.
Kuiva na kupitiliza kwa sababu wachezaji wote ambao tumewasajili tayari wako sehemu ya kikosi. Wameshaanza kujua namna ambavyo timu inacheza, ile philosophy ya mpira wa Kinondoni tayari imeanza kuwaingia. Kwa hiyo tunasubiria siku ya mchezo husika kuonyesha wana Kinondoni, Watanzania kiujumla, kuona namna ambavyo tumeiandaa timu kwa ajili ya kushindana.
Wana Kinondoni.
Tunafahamu mchezo dhidi ya Coast utakuwa si mchezo mrahisi kutokana na mazingira ambayo tulimaliza nao ligi. Coast walimaliza nafasi ya 4, sisi tumemaliza nafasi ya 5. Kwa hiyo inapelekea mchezo kuwa mgumu, lakini tunaamini tunakwenda kwenye huo mchezo kwenda kuwaonyesha Coast kwamba ile nafasi ambayo wamemaliza mwaka jana tulikuwa tunaistahili sisi.
Sawa, lakini namna ambavyo umetazama timu hizi zikifanya usajili, pre-season ambazo zimefanya, unadhani kwa upande wenu ligi itakuwa ina ushindani wa kiasi gani? Na KMC tayari imeshajiandaa kukabiliana na ushindani huo?
Oh, of course timu nyingi zimejiandaa. Zile giant team tumeona namna ambavyo zimefanya usajili, lakini ukija timu ambazo zipo kwenye madaraja yetu pia zimefanya usajili mzuri. Sisi tunachoamini, tuna timu ambayo inakwenda kushindana, tuna timu ambayo iko tayari kwa ajili ya kupambana, kuonyesha Tanzania kitu gani ambacho tumekuja nacho msimu huu. Lakini kikubwa zaidi, na ilikuwa ni kazi kubwa sana kuifanya na tulifanikiwa. Kazi kubwa ilikuwa ni kumbakisha kocha Abdulhamid Maulid. Timu nyingi zilikuwa zinamdemand, lakini kwa nguvu ambayo tuko nao halmashauri ya manispaa ya Kinondoni, management ya juu ya klabu ikiongozwa na mkurugenzi, meya wa manispaa, walipambana kuhakikisha kocha anabaki, na sasa hivi tunavyoongea Maulid yupo katika uwanja wa mazoezi na anaendelea kuifua timu. Kile ambacho alikionyesha mwaka jana, mwaka huu atakionyesha mara tatu yake.
Tutegemee sasa, kwa maana hiyo tutegemee kwamba KMC ikashikilia ile top 3.
Possible, inawezekana. Hata mwaka jana watu, kipindi ligi haijaanza, watu wengi walivyoiona timu yetu walikuwa wanaona kama ni timu ambayo ni rahisi kufungika, ni timu rahisi ambayo haitaweza kumaliza, inaweza hata ikashuka daraja. Lakini baada ya ligi kuanza tukawa surprise package. Watu wengi wakawa wanashangaa namna ambavyo tulikuwa tunacheza ile sex football. Sasa kile ambacho kilikuwa kimetokea mwaka jana ilikuwa ni sehemu ya mwanzo ya project ambayo tulikuwa tunaiandaa. Ile project inaendelea mwaka huu na kocha yule yule na wachezaji 70% ni wale wale. Tumeingiza wachezaji watatu wachache. Tuna mchezaji kutokea Kameruni, tuna wachezaji kutokea Burundi, tuna wachezaji kutokea Kongo. Kwa hiyo hao ni maingizo ambayo tumeingiza kwa ajili ya kutuongezea nguvu.
Sawa sawa. Vipi lakini Awesu Awesu ameshaanza mazoezi na timu?
Captain Fantastic, nahodha Awesu Ali Awesu. Awesu bado hayuko sehemu ya kambi ya club, hayupo.
Hayupo.
Unajua alikuwa amesajiliwa na club nyingine na alikuwa amekwenda pre-season na timu nyingine, lakini kipindi chote hiko ambacho kulikuwa kuna mambo yanaendelea ya yeye kusajiliwa na timu nyingine, sisi kama klabu ya KMC tulikuwa tumefungua shauri pale TFF kwenye kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji.
Shauri ndio.
Shauri ambalo lilichukua takriban wiki tatu, wiki mbili kuongelewa, lakini jana rasmi tulipokea barua kutokea kwenye kamati hiyo na kutueleza kwamba katika ile shauri sisi tumekuwa wanufaika zaidi, kwa maana yake tumeshinda ile kesi ya Awesu Awesu, na kwenye ile barua inasisitiza kwamba Awesu Awesu ni mchezaji wa klabu ya KMC.
Yeah, KMC.
Kwa hiyo sisi kwanza tunaishukuru kamati ya sheria na hadhi ya wachezaji namna ambavyo wameendesha kesi na mwisho wa siku tumeweza kupata kile ambacho tulikuwa tunastahili kukipata.
Mimi ninavyofahamu mna jezi zenu zina mdhamini ambaye ni kampuni ya kubashiri. Na mdhamini anapokuja kuweka hela kwenye timu ina maana anataka kufanya kazi na wachezaji kupitia jezi.
Yes.
Lakini Awesu Awesu ameenda kuvaa jezi ya kampuni ya kubashiri nyingine. Hiyo ni pengine naona kama hii imekuwa ni conflict of interest. Kwa upande wenu haijawaletea shida kwa sababu ni kukiuka masharti ya mdhamini wenu.
Uzuri tunafanya kazi na wadhamini ambao wanauelewa sana, wanajua mpira kwa sababu ile kampuni ambayo tunafanya nao kazi inaongozwa na watu wengi ambao wanatokea katika nchi ambazo zimeendelea. Kwa hiyo wanajua kwenye football hizi conflict zipo, na walikaa na sisi tukawaelezea na mwisho wa siku wakaelewa. Kwa hiyo sasa hivi sisi tunachokisubiria kama klabu ni Awesu Awesu kurejea kambini kuungana na wenzake kwa ajili ya kuhakikisha anakutana na wachezaji wapya, anaingia kwenye system kwa ajili ya kuisaidia klabu kwa ajili ya msimu ujao.
Na ni kweli mkataba wa Awesu Awesu ulikuwa ni buyout clause?
Of course. Ilikuwa inamhitaji atoe kiasi cha shilingi milioni 50 ili aweze kununua mkataba wake. Lakini kwenye hiko kipengele watu wengi wanaishia kwenye hiyo figure milioni 50, lakini hiyo figure inaendelea, hiyo kipengele kinaendelea.
Kinaendelea. Ehe.
Ukitaka kununua utatoa milioni 50 kwa kufuata taratibu za klabu.
Milioni 50. Taratibu.
Kwa maana yake kulitakiwa kuwe kuna conversation between klabu ambayo inamhitaji na klabu ambayo anatoka, kwa maana ya club mama, si ndio?
Anatoka.
Club mama tulikuwa ni sisi KMC, klabu ambayo ilikuwa inamhitaji Simba. Hizi timu zitakiwa ziwe na conversation kabla ya kumfikia mchezaji, lakini kwa bahati mbaya kulikuwa kuna conversation kati ya klabu ambayo inamhitaji na mchezaji wakiwa wameitoa club mama ambayo mchezaji alikuwa anaitumikia, na hapo ndo shida ilipofanyaje, ilipoanzia.
Simba. Ndio. Kumfikia mchezaji. Ilipoanzia hapo.
Yes,
Sasa nyie mnamuuza, labda ikatokea mtamuuza Awesu Awesu kwa bei gani za Kitanzania?
mbona mwanasheria wetu alishaweka wazi dola za Kimarekani zisizopungua 90,000 hivi, kama milioni 200.
Milioni 200. Na pengine nyinyi hamuoni kama mchezaji atatoka kwenye ile morali kwa sababu tayari ameshafanya pre-season na timu nyingine, katambulishwa kwenye tamasha kubwa. Huoni kama ile morali sasa ya kupambania KMC itashuka?
Awesu ni moja ya wachezaji ambao wana weledi mkubwa sana. Ni kukaa naye chini, kuongea naye, kumwandaa kisaikolojia, anaweza akaja na akafanya kazi.
Kwa nini hamkufikiria kuzungumza tu na Simba yakaisha?
Wao wako tayari kuzungumza na sisi?
Kwa hamna mazungumzo yoyote?
Ndio tunauliza, wao wako tayari kuzungumza na sisi? Walifanya mazungumzo na sisi before kipindi wanamhitaji mchezaji? Kama wako tayari kufanya mazungumzo na sisi, ofisi ziko wazi, ofisi ziko karibu kutokea makao makuu ya Simba kuja hapa Magomeni.
Magomeni.
Ukirequest kama mafuta yameisha kwenye gari, ukirequest Bolt haizidi 10,000.
Sawa sawa. Kupitia sakata hili la Awesu Awesu, kama KMC nyinyi kwenu mmejifunza nini?
Ni kwanza sisi tunashukuru kwa namna ambavyo kamati imefanya kazi yake, lakini hii inaweza ikawa somo sasa kwa vilabu vingine. Mkiwa mna haki na mchezaji na mnaamini mna haki naye kwenye vifungu vya mkataba, msiogope kwa sababu hii ni big club ndio imefanya hiki kitu. Fuateni taratibu, ziko kamati ambazo kazi yake ni kupigania hadhi ya wachezaji pamoja na club. Zitakaa chini, zitawapa kile ambacho mtakuwa mnastahili.
Khalid, mimi nikikumbuka sakata la namna hii tumeona sana kwenye vilabu vyetu vya Tanzania. Tumeona kwa Lameck Lawi, tumeona kwa Faisal Dube na yule mchezaji wa Singida. Tumeona matukio haya mengi sana na leo hapa tumeona kwa Awesu Awesu. Unadhani nini kifanyike ili kuepukana na changamoto za namna hii?
Kwanza awareness kati ya watu ambao wanaingia mikataba. Kumekuwa kuna changamoto kubwa sana ya awareness kati ya wachezaji wanapokuwa wanaingia mikataba. Mostly. Kwanza asilimia kubwa ya wachezaji wa Tanzania hawaamini sana kwenye management. Sawa eh? Kwa mara nyingi huwa wanakwenda kuingia makubaliano ya kimkataba wenyewe, na kuna baadhi ya vifungu vya mikataba huwa hawavisomi. Mara nyingi huwa wanakwenda kwenye figure kwamba mshahara utakuwa shilingi ngapi, signing fee ni shilingi ngapi.
Ndio.
Akishaona hivyo vitu viwili vimekaa vizuri, anasaini.
Anasaini.
Asahau ndani ya ule mkataba kuna vipengele vidogo vidogo vinaweza kumfanyaje, kumfunga akashindwa kucheza mpira au akafungiwa na mambo mengine. Kwa hiyo wachezaji wanatakiwa wawe aware na hiki kitu ambacho wanaenda wanavifanya. Yani wanapoenda kuingia mikataba wawe wanajua kila kitu ambacho kimeorodheshwa kwenye ule mkataba ambao wanakwenda kusaini.
Mkataba. Sawa sawa.
Yes.
Ikatokea labda timu inamhitaji hata dirisha dogo, mnaweza mkamuuza Awesu Awesu.
Sisi Awesu Awesu tu, mchezaji yeyote ambaye yuko ndani ya klabu akahitajika sehemu nyingine na akafuata taratibu za klabu akiwa ndani ya mkataba, Sisi tuko tayari kumwachia. Ndio maana wachezaji ambao walimaliza mikataba yao waliondoka free. Mfano Waziri Junior, una sisi tuna conflict na Waziri Junior kwa sababu hakuwa na mkataba na club, alikuwa ni free agent akaenda kujiunga na timu nyingine.
Hapana.
Wako wachezaji wengi ambao walikuwa ni free agent walikwenda kwenye timu zingine. Awesu imekuwa changamoto kwa sababu alikuwa ndani ya mkataba.
Ndani ya mkataba. Na kocha yupo tayari kumpokea mchezaji muda wowote.
Kocha wetu sisi katika watu wa makocha wazungu ambao wamewahi kufundisha ligi ya Tanzania ni yule. Yule sio Awesu Awesu. Mchezaji yoyote ukimpelekea, ukimwambia mchezaji wa KMC atamfanyia kile ambacho anastahili kupewa kama mchezaji kutoka kwa kocha.
Kwa tutegemee muda wote kuanzia sasa Awesu akarudi mazoezini kujiunga na timu.
Sisi tuko tayari kumpokea akirudi muda wote kuanzia sasa.
Sawa sawa. Bwana, wakati tunaanza interview mwanzoni kabisa umeniambia ni nyinyi sio kikosi kimeiva, zaidi ya kuiva.
Zaidi ya kuiva kweli kweli.
Unamwambiaje Masanza hapa anayetambaga na kikosi chake kupitia mitandao?
Masanza shida yake anapoizungumzia timu yake kama anaizungumzia Madrid. Yaani kama Madrid, lakini uhalisia uwanjani
Hamna shughuli au?
sijui niseme timu gani. Hata timu yetu sisi ya mtaani ile inaitwa Weekend Team.
Chandimu hizo sasa.
Weekend Team kwenye ndondo haifikii.
Ndio. Haifikii. Bwana Masanza anakusikia ujue.
Masanza maneno mengi. Anisikie. Kwanza mimi sije kufurahi Masanza akiwa na amani.
Kabisa.
Hakuna kitu ambacho nafurahi kukiona kama timu ya Masanza ikipoteza.
Mungu wangu.
Mwaka jana alinikimbia, alikuwa yuko wale wanaita Singida Fountain Gate.
Fountain Gate.
Alivyoona kukutana na sisi siku moja kabla ya mechi, akaomba kuacha kazi.
Alikuwa anawaepuka.
Tukutana naye tukamuua, tukamfunga.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo mara nyingi akishaona mambo yaendi sawa anajitoa kwanza. Kwa hata hivi tarehe 12 tuna mechi nao pale pale Elite.
Anajitoa. Na mechi nao. Mimi nawasubiri.
Na uhakika akishaona dalili mbaya anaandika barua kujiuzuru.
Anakimbia. Mimi bwana Khalid nikushukuru sana.
Nashukuru sana.
Bwana huyo ni Khalid Chukuchuku, semaji la wana Kinondoni huyo KMC. Umeweza kumsikia hapo kwa namna ambavyo amezungumza kuhusiana na sakata la Awesu. Awesu ni mchezaji ambaye rasmi mchezaji wa KMC huyu, lakini pia maandalizi yao kuelekea katika mchezo wao wa Coastal Union ambao utapigwa kwenye uwanja wao wa nyumbani KMC, si ndio?
Yes, KMC Complex.
Unasema uwanja wa kwenu peke yenu.
Kuna watu wametuomba. Kuna watu wametuomba nao wautumie.
Wameomba na mmekubali kuwapa.
Tumewapa watumie.
Basi mimi nikushukuru sana mtazamaji wa Manara TV, nikutakie utazamaji mwema wa matukio mengine.